Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa angalia, silaha zinaanza kuingia Syria, zimepitia wapi? Uturuki. Zikitoka Israeli na Ukraine zikapitia Uturuki kuingia. Sasa kuna wakati huwa unaweza kushangazwa na watu fulani wanasema kuwa mbona hawa wanaparurana halafu wanasaidiana. Mfano nitakwambia, unamwona Khalifa Haftari, mtawala yule wa kule Libya, Khalifa Haftar mashariki. Khalifa Haftar yeye amekuwa ni mshirika, yani yeye ni mshirika wa Urusi akisaidiwa na Wagner toka wakati huo. Lakini usisahau Khalifa Haftar ni jasusi wa Kimarekani, CIA, ambaye alichukuliwa na Marekani toka mwaka 83 akatumwa 2011 nenda akachukue nchi. Yani Marekani na Urusi wanaparurana huku, halafu upande wa pili wanaweza wakashiriana Khalifa Haftar. Sasa kwenye hii issue ya Khalifa Haftar, angalia, kila nchi huwa inatazama maslahi yake. Mgogoro wa Libya, Uturuki yuko upande wa GNU, serikali ya Tripoli ya kina Abdulhamid Dbeibah ndio yuko Uturuki kule, ndio alisaidia serikali isidondoshwe na kina Khalifa Haftar. Sasa Khalifa Haftar anasaidiwa na nani? Na Marekani na Urusi, kwa sababu Wagner walikuwa wanafanya kazi na Khalifa Haftar, na ndio hawa wanatoa misaada kwa nani? Kwa RSF ya Sudan, Rapid Supporting Force ya Daglo. Na siku nyingi sijawazungumzia, hivi karibuni nitawaelezea kinachoendelea. Anasaidiana kwa kule. Sasa wakati Uturuki na Israeli wanakubaliana kwenda kuipindua serikali ya Bashar al-Assad, kila mmoja alitegemea kuwa atafaidika katika kupinduliwa kule. Unajua zile hesabu kuwa mimi akifika hapa namzunguka, mimi akifika hapa namzunguka, mimi akifika hapa namzunguka. Ndio hesabu huwa zinakuwa vile kuwa mnaandaa jambo alafu ikifika sehemu fulani mkishindana tu maslahi mnakata kona. Elon Musk na Donald Trump. Umeona eh? Yaani mnakwenda halafu mkifika mbele mnaona kuwa huyu kaisha nizidi, inabidi nitoke. Kwa nini kanigeuka? Mnageukana hivi. Lakini mipango ya kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad ilipikwa ndani ya Uturuki, wakaipindua. Sasa shida imekwenda wapi? Shida imekwenda kuwa Ahmed al-Sharaa, licha ya kuwa yeye ni mshirika wa Marekani, Ahmed al-Sharaa ni zao la Kimarekani kabisa lililopikwa. Na ndio maana nimesema msikilize toni anayoitoa kwa Israeli. Hawezi kumfokea mtoto wa bosi kwa matamshi makali au ya kumshutumu. Huwezi. Ndio maana toni yake imeshuka. Sio toni ambayo amewatolea wale Bedouin ambao wanagombana na Druze. Sio hiyo toni. Katoa toni ndogo. Maanake anasema kuwa wale ambao wanataka kupigana na Syria sisi watajuta. Yani hata hakumention by name, yani kuwa wale ambao wanataka kupigana na Syria watajuta. Sisi ni watu ambao maisha yetu yote tumekuwa tuko vitani. Ndio kitu alichokisema. Palace yako imeshambuliwa. Nasikia sasa jana vyombo vya habari baadhi ya Uturuki vimeandika kuwa vimemtaka Ahmed al-Sharaa aondoke haraka. Wapi? Damashki. Aondoke Damascus kwa sababu Israel wanapanga kumuua. Kwa hiyo aondoke. Kwa nini Israel wanataka kumuua Ahmed al-Sharaa hali ya kuwa Ahmed al-Sharaa ni zao lao? Kwa sababu kuna vitu vinabaki kuwa ni vya asili. Yani asili ya maji ni baridi. Unaelewa? Asili ya maji ni baridi. Na kuna kauli wanasema kuwa maji hayawezi kupanda mlima, lazima yafate mtiririko wake. Ahmed al-Sharaa kabla hajahamia kwenye kambi ya Marekani, akiwa anaunga mkono wakati ule makundi ya kijihadi na wakati ule akiwa mwanajihadi kabla ya kukamatwa na Marekani, kwa sababu alikamatwa na Marekani 2006 Alivyoingia wakati ule wanamuondoa Saddam Hussein kule Iraq, ndo alikamatwa 2006, akaja kuachiwa 2011. Yani wakati Ahmed al-Sharaa alikamatwa alikuwa mwanajihadi, alivyoachiwa akawa mamluki, kwa sababu baada ya kuachiwa ndo akaanzisha Nusrat Front ambayo ilikuwa ina ufadhili wote wa Magharibi, Nusrat Front, na kubadili toni, hata muonekano wake aliubadilisha, sio ule wa kijihadi, na matamko yakabadilika, akarudi kivingine katika mkakati. Sasa baada ya kuchukua nchi ya Syria, wameichukua kina Ahmed al-Sharaa wakisaidiwa na Israel na washirika wengine. Ahmed al-Sharaa anaongoza nchi ambayo ina zaidi ya 90% ambao ni Waislamu, iwe Shia, iwe Druze, iwe nani, iwe Ismailia, iwe nani, na Wakatoliki na Wakristo wachache pale ni wa Orthodox wanakuwepo wengi kiasi, na Maronite. Anaongoza nchi ambayo ina idadi kubwa ya Waislamu. Sasa ndani ya nchi uungwaji mkono katika nchi zilizosaidia kuangusha utawala wa Bashar al-Assad, wanaona sehemu ambayo tunaweza tukaendana nayo ni Uturuki, kwa sababu Uturuki tunafanana nao mila zetu baadhi na dini zetu, na hawa ndio wenzetu katika historia. Israeli hana historia yote nzuri na Waarabu, wala hakuna nchi ya Kiarabu ambayo inaweza kusema kuwa ikajilazimisha kukaa na Israeli kama hakuna force yoyote. Kwa hiyo wao wakaona sehemu nzuri ya kwenda kujificha pale ni Uturuki, kitu ambacho Israeli hakutegemea kuwa kama sisi tumetoa msaada. Alikuwa anataka angalau apate serikali ambayo itakuwa imemsujudia, imepiga magoti kwake, kama ilivyopiga magoti serikali ya Misri, kama ilivyo serikali ya Abu Dhabi, kama zilivyo serikali zingine ambazo zinamwabudu yeye Israel. Sasa Ahmed al-Sharaa amejikuta ameshindwa kuwadhibiti wa Syria kumwabudu Israeli. Israeli wanakuja kugundua kuwa anayepewa kipaumbele ndani ya Syria hivi sasa ni Uturuki. Uturuki ndio anapewa kipaumbele kikubwa, na ukumbuke mwezi wa pili au watatu Uturuki alitangaza kuwa anataka kufunga mifumo miwili ya ulinzi wa anga kule Latakia, na mwingine alikuwa anaufunga maeneo ya Homs nadhani, mfumo ya ulinzi wa anga miwili ya Uturuki. Manake anataka kuicontrol sasa anga ya Syria, kitu ambacho Israeli hakitaki. Kama Uturuki atakuwa na ushawishi ndani ya Syria, Israeli anakumbuka kuwa eneo analolitawala hivi sasa la Palestina lilikuwa chini ya kile kitu kinaitwa Ottoman Empire, chini ya Palestine ambayo sio Israeli. Kwa hiyo hofu ya Israeli ni ile, na hilo wamelizungumza mara kadhaa mawaziri wa Israeli kuwa Uturuki inataka kurudisha utawala wa Kiottoman, yani wanataka kuirudisha Shamu ambayo waje waichukue mpaka Palestina. Kwa hiyo Uturuki, Israeli walisaidiana kwa kila mmoja kushikilia maslahi yake. Sasa kuna mmoja anapoteza ushawishi. Wakati mmoja anapoteza ushawishi, mmoja anaongeza ushawishi wa ndani ya Syria, huku akionekana kuwa yeye ndio kipaumbele, kwa sababu makampuni mengi ya Kituruki ndio yamepewa contract nyingi za ujenzi wa Syria mpya ya sasa, na mikataba mingi imepelekwa. Wakati huo kuendesha viwanja vya ndege vya Syria inaonekana Waturuki wapo, ujenzi wa majumba, ujenzi wa barabara, Uturuki kusaidia masuala ya umeme na kile. Kwa hiyo ni kuwa Syria hawajapeleka ombi kwa Israeli kuwa sasa nyinyi kwa sababu ni washirika wetu tunaomba sasa sehemu fulani na nyinyi mkavi. Hakuna, maombi yote yanakwenda huko Uturuki. Kwa hiyo wanachoona Israeli hivi sasa kuwa huyu tuliyemwamini tukamweka hapa hafai. Ndio maana unamsikia waziri wa usalama, waziri wa yule Itamar Ben-Gvir anasema kuwa mwanajihadi hawezi kubadilika, atakuwa mwanajihadi tu. Manake walitegemea wamembadilisha kwa mawazo yao, kwa sababu waliamini ni mshirika wao kuwa mwanajihadi mwanajihadi. Kwa nini Ahmed al-Sharaa haisemi sana Israeli? Kwa sababu anafahamu watatoa siri. Hawa watatoa siri mwishoni kuwa huyu ulikuwa ni mtu wetu, tumemweka sisi hapa ili wamchonganishe na jamii yake, yani kuwa tuvuruge. Sasa Israeli anachokitaka hivi sasa ni mabadiliko ya nguvu ya uongozi wa juu wa Syria, kwa sababu yule walimuamini Al-Sharaa kumweka pale ambaye atakuja kusimamia maslahi yao hasimamii tena maslahi ya Israeli, isipokuwa analinda maslahi ya Syria pamoja na kuweka ushawishi wa Uturuki kuwa mkubwa zaidi ndani ya nchi ya Syria. Uturuki Ndio nchi yenye idadi kubwa zaidi ya Wasiria nje ukilinganisha na nchi zote duniani. Kabla ya kuondoka utawala wa Bashar al-Assad, Uturuki ilikuwa na Wasiria milioni 3,800,000 mpaka milioni 4 ambao wapo wanaishi ndani ya Uturuki, ambao ni Wasiria wanaishi ndani ya Uturuki. Sasa baada ya kuondoka Bashar al-Assad, waliorudi ni chini ya 200,000 na kitu, hawajazidi 300,000 ndio waliorejea makwao huku. Sasa Uturuki huwa anafikiria kuwa tuwaombe basi Wasiria warudi kwao. Watarudi vipi hali ya kuwa nchi zina vurugu? Kwao ni lazima ana jukumu la kuhakikisha anatuliza usalama wa Syria uweze kupatikana, ili angalau aweze kupunguza idadi ya Wasiria waliopo kwenye ardhi yake. Kwa hiyo kile mnachokiona hivi sasa kimebeba nadharia mbili. Israeli kupoteza ushawishi ndani ya Syria ambao alikuwa ameutegemea ataupata baada ya kudondoka Bashar al-Assad. Lakini kingine ni kuwa Israeli anakwenda kujificha Syria kwa kukwepa majukumu muhimu yanayomwajibisha ndani ya nchi baada ya serikali ya right wing ya Netanyahu kupoteza wingi wao wa ushawishi katika serikali au serikali inayoelekea kudondoka ya Israeli. Kwa hiyo Netanyahu wanacheza na hivi vitu vyote kwa pamoja. Huwa nawaambia kitu kimoja kuwa haya mambo yanayotokea duniani huwa hayafanyiki bahati mbaya. Sasa si kwamba washirika wa hawa hawafahamu, mfano Marekani, Ufaransa, Ujerumani na hawa washirika wote, si kwamba hawayafahamu haya yote. Wanafahamu kila matukio, wanafahamu kila vurugu zinazotokea, lakini hata wao hawana toni kali ya kukemea. Nadhani kama umetazama video za mashambulizi yaliyotokea Syria jana, umeona vile moshi, mashambulizi makubwa katikati ya jiji, kitu ambacho kama kingetokea kwenye nchi yoyote nje ya Syria, basi ungesikia kauli na matamko makali sana. Lakini unasikia kauli kutoka kwa Marekani, anasema kuwa tuna wasiwasi na hali inayoendelea Syria. Not warning. Yani hakuna onyo la kukemea nini kimetokea, lakini wanakuambia kuwa tuna wasiwasi kwa kile ambacho kinatokea ndani ya Syria.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.